Nauli inayolipwa na Wakenya itaongezeka kwa asilimia 30 kuanzia hapo kesho. Hii ni kufuatia tangazo la muungano wa wamiliki wa matatu ambao wanasema gharama ya kuendeleza huduma za usafiri imeongezeka.
The sharp increase in fuel costs, coupled with other operation expenses including an increase in the cost of spare parts, loans, interest, among others, has forced us to reevaluate our pricing structure to ensure the continuity, stability of our services.
Japo mahakama ilisitisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 kutumika, mamlaka ya EPRA ilitangaza nyongeza ya bei ya mafuta kwa msingi ya ongezeko la ushuru wa thamani, yani VAT, hadi asilimia 16, na wamiliki wa matatu wanasema hili limeathiri biashara.
Petrol station, as we talk right now, the fuel was increased on Friday, and we've been waiting from Friday up to yesterday. There was nothing happening. That's why we decided to increase the fares.
Kwa huduma za jiji kaunti ya Nairobi, nauli inatarajiwa kuongezeka kwa kati ya shilingi 10 na shilingi 30. Kwa wanaosafiri kuelekea miji inayopakana na Nairobi ikiwemo Kajiado, Machakos, Murang'a na Kiambu, nauli itaongezeka kwa kati ya shilingi 20 na shilingi 50.
We also make a plea to the public to be patient with us while we look for practical alternatives to spare them from having dig deeper to their pockets.
Kwenye ukanda wa pwani, wanaosafiri kutoka jiji la Mombasa kuelekea Voi, Malindi, Ukunda, Kilifi, Lamu, Tana River, Wundanyi, Mwatate, nauli itaongezeka kwa kati ya shilingi 30 na 70, huku nauli ya huduma za jiji ikiongezeka kwa shilingi 20. Kwa wasafiri wa masafa marefu wanaotoka Nairobi wakielekea Kitale, Bomet, Kericho, Narok, Kapenguria, Baringo, Eldoret, Nakuru, Kapsabet na Naivasha, nauli itaongezeka kwa kati ya shilingi 100 na 200 na kati ya shilingi 10 na 30 kwa huduma za miji hii.
Meanwhile, we urge the government to subsidize fuel price for PSV operators and alleviate the burden on both matatus and passengers.
David Kagina, K24, Nairobi.